Umevaa nini?
What have you worn?
Pete.
Ya nini?
Basi nilinunua tu.
Ulinunua tu.
Ndio.
Where did you buy it?
Yaani basi tu ulinunua tu.
You just bought it just because.
Haina kazi. Nilinunua tu ili nivae.
Sasa kama haina kazi kwa nini unavaa? Hii saa haina kazi.
Ina kazi.
Why are you wearing it?
T-shirt,
The t-shirt,
Ina kazi.
suruali.
the trousers.
Ina kazi.
Hakuna kitu ambacho hakina kazi.
Nothing doesn't have a job.
Kila wewe ndio hujui kwamba haina kazi.
You are the one who does not know the work of that thing.
Ndio.
Mwangalie jirani yako, mwambie hakuna kitu isiyokuwa na kazi.
Look at your neighbor and tell them there's nothing which doesn't have a work.
Yaani vitu ambavyo mnachukulia tu vya kawaida vina kazi.
You just take it as if it's normal.
Toa. Afu kaa. Tena ikiwezekana tupa kabisa.
Remove it and have a seat. Please throw it if possible.
Kwa sababu hata nikikwambia kazi yake hujui. Umenunua milioni ngapi?
How many millions do you pay for it?
5,000.
Eh?
5,000.
Tupa.
Throw it away.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Wakati mwingine shetani anatuweza kwa sababu ya vitu vidogo tu.
The devil captures us because of small things.
Umesoma wapi?
Where did you study?
Chuo.
Wapi?
Tabora.
Unapenda shule?
Do you love school?
Napenda shule.
Eh?
Napenda shule.
Unapenda shule kabisa.
Do you love school?
Ndio.
Ulinunua lile pete?
Hiyo.
Eh.
Ni muda kidogo, ilikuwa ni ya kaka yangu, alinunua naye pia. Ndo nikaikuta nikaichukua mimi.
Kuna pressure
You have a pressure, a great pressure
kubwa sana inayokutawala
that dominates you,
na inakufanya uwe low kwenye masomo.
and it makes you
Kweli.
Eh?
be low in studies.
Kweli.
Wewe unafikiria ni mapenzi. No.
Hapana.
Shetani anakuwinda.
The devil is hunting you,
Na tayari ameshapeleka vitu vyako ambavyo sitaki niviseme baharini.
and he has already taken your things to the sea.
Eh?
Ndio.
Tayari wameshapeleka vitu vyako.
They've already taken your things that I cannot speak of,
Mimi siwezi kusema. Na ndio maana unakuwa na stress ambazo nikikuuliza zinatoka wapi you don't know.
and that's why you have stress. When I ask you where it's from, you don't even know.
Hakuna unachokifanya kwenye masomo kinachotokea kama unavyofanya.
Ni kweli.
There's nothing that you do on your studies that happens as you do.
Na hii hali imekukatisha tamaa. Hapa alika anajiandaa kurudi mtaani.
And this moment of giving up, you are preparing yourself to go back to the streets.
Unahitaji neema ya Mungu.
You need God's grace.
Naelewa vizuri eh?
Do you
Ndio.
Kwa sababu kinachokuwinda ni malango ya kuzimu.
understand clearly? What is hunting you are the gates of hell.
Amejipeana bila kujua.
You gave yourself without knowing.
Bila
Without knowing.
Kujua.
akajikuta anaendeshwa na kila kitu anachokifanya yeye ni stress.
Everything that he does is stress.
Hata akikaa na mtu mwenye akili,
Even if he sits with someone who is intelligent, he has pressure.
pressure. I will help you. Lakini usiponielewa
If you don't
Ndio.
hauwezi kuwa salama, kwa sababu tayari umeshapimwa kwenye mzani wa shetani.
understand what I speak of, because they've already weighed you on the
Ni kweli.
Ah?
Ni kweli.
scale of the devil.
Kwa nini unasema ni kweli?
Why do you say it's true?
Nasoma pharmacy. Nilisoma mwaka wa kwanza, chuo, kuna chuo nilisoma mwaka wa kwanza. Siku ya kufanya mtihani wa NACTE, nasoma vizuri lakini kwenye mtihani najibu, lakini matokeo yakitoka natoka vibaya. Katoka nimefeli.
Okay.
Nikafeli mwaka wa kwanza. Kwa hiyo sasa hivi nimerudia tena mwaka wa kwanza, ndio huu nipo sasa hivi.
Hata hapa alika atafeli.
Even here, you will fail.
Kwa sababu nafsi yake haipo tena.
Because his soul does no longer exist.
Ametekwa baharini.
He was captured in the ocean.
Hapo nawaambia ukweli, huyo ni doctor.
I tell you the truth, that is the serpent.
Thank you, Jesus.
Lord, Lord.
Tulia. Sasa unapiga makofi ya nini? Eh? Usipige tu makofi.
Do not just clap.
Alishapigwa diversion ya hatari akiwa form 2.
He was diverted.
Kwa hiyo matarajio yake halisi haishi nayo.
His real expectations he does not live with.
Anazungushwa tu hivi. Mwisho wa siku akiacha nyota yake inauzwa.
He's just beating around the bush.
Hivyo ndivyo ufalme wa giza unavyofanya kazi.
If he leaves the star, it will be sold off.
Hizi network nitazikata.
Oh yes.
We'll cut these networks.
Njoo. Nyosha mkono wako kule.
Raise your hands.
Sema Bwana Yesu, nitoe kwenye uharibifu
Say, Lord Jesus, remove me from destruction
wa nguvu za giza,
wa nguvu za giza,
of the let
niwe huru
niwe huru
me be free from this moment.
kutoka dakika hii. The mighty name of Jesus Christ.
Deliverance is taking place.
Out! Rada zote ulizobeba katika nafsi yako zinazokuunganisha na madhabahu ya kuzimu baharini, hizo rada nazipasua kwa moto. Kanabi ni usiku tena,
Usiniache gizani Bwana,
msaada wako
haukomi,
nili peke yangu. Kanabi.
Ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, peke yangu, nili peke yangu kaa nami,
Mama yuko wapi?
Mama yupo Moshi.
Mama yuko Moshi.
Where's your mother?
Ndio.
Okay. Yesu, naomba usimame kwa ajili ya watu wako.
Jesus, I pray that you stand because of your
Oh yes.
Shika hii.
people. Hold this.
Leta chupa nyingine.
Bring another cup.
Kuna wazungu
They are white men.
watakuja kufanya kazi na wewe.
They'll come work with you.
Amina.
Sawa, sikiliza.
Listen.
Unanielewa vizuri eh?
Do you understand clearly?
Nakuelewa.
Watakuja kufanya,
They'll come work with you.
Kazi na mimi.
watakuja kama shirika fulani la kitabibu.
They'll come as some sort of institution.
Ndio.
Kaa na Mungu vizuri.
Glory to Jesus, from zero to hero.
Stay with God properly.